Kwa majina naitwa Julius Charles Bundara, natokea Bunjubi.
Ndiyo.
Nimekuja kumtukuza Mungu kwa kile alichoniokoa.
Ndiyo.
Ilikuwa tarehe 11, samahani, mimi ni injinia wa ujenzi.
Ni injinia Ndiyo.
Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza.
Aha.
Nilitoka ibadani nikaenda site kwenda kukagua vijana wangu walikuwa wanajenga jukwaa.
Mwezi wa kwanza.
Tarehe 11.
Aha.
Nilipofika site nilikagua hiyo kazi walikuwa wakiifanya ilikuwa iko sawa.
Aha.
Ile natoka kwenye eneo la tukio sasa nikakutana na mlunda ulikuwa umeegeshwa chini, ukawa umenigonga kwenye paji la uso.
Aha.
Ikanipelekea kunisukuma nikaangukia kisogo.
Kaangukia kisogo.
Basi nikawa nimezimia pale.
Aha.
Sasa vijana wakanichukua wakaniingiza kwenye usafiri.
Ndio.
Wakanipeleka mpaka Labinisia. Lakini wakati wananipeleka sikuwa na jeraha lolote ambalo linajulikana kwamba labda nimeumia. Nilipofika Labinisia nikapokelewa vizuri, wakaniingiza kwenye vipimo, wakanipeleka kwenye CT scan. Sasa nikaonekana lile fuvu la kichwa limepasuka kwa ndani.
Ndio.
Ili hapo hiyo kreki mnayoiona
Hiyo ni ya kwako. Ulipasuka.
Ndo fuvu langu hilo. Jinsi nilivyopasuka hapo.
Ndio.
Basi Mungu alisaidia, damu ikawa imeganda kwa pembeni yake, haikuweza kuingia kwenye kreki.
Ndio.
Maana daktari alisema kwamba ingeingia kwenye kreki ilikuwa ni hatari sana.
Ndio.
Basi wakaniambia kwamba bwana daktari wa vichwa kwa leo hapa hayupo, na tukisubiria mpaka Jumatatu utaamka ni umeshafariki.
Ndio.
Kwa cha kufanya basi jitahidi uende Muhimbili, maana ndio yuko zamu kule Muhimbili. Basi tukachukua zile CD tukaenda. Wakati niko mimi na mke wangu na shemeji yangu moja.
Aha.
Basi tumefika Muhimbili tu tukapokelewa vizuri tu.
Ndio.
Tulipopokelewa Muhimbili pale basi tukafanya malipo. Kwenye saa 1 jioni ndo nikaanza operation. Basi watu walionileta wote wakawa wamerudi nyumbani. Mpaka saa 8 usiku mke wangu ndo akapigiwa simu kwamba bwana tumemaliza operation salama.
Ndio.
Tumemuingiza odini. Basi kesho yake asubuhi mimi bado nimelala, mke wangu alikuja akanipaka mafuta ya upako.
Aha.
Nikiwa sijitambui. Basi aliendelea kuwepo pale hospitali. Ile mida ya mchana kuja kuona wagonjwa, mimi akanikuta nimeamka. Unaona? Sasa wakati nimeamka hapo sasa ndo akanipa tena maji ya baraka nikanywa.
Aha.
Mafuta ya upako aliyatoa kwa mama mkwe ambaye anaishi Mbweni.
Ndio.
Pamoja na maji. Yaani siku ile dokta alikuja kuniuliza mbona umenyanyuka mapema hivi?
Aha.
Nikamwambia bwana mimi najisikia vizuri sana. Basi kumbe sasa mke wangu akawa ananieleza.
Aha.
Baada ya kupata ile ajali, mama mkwe alirudi nyumbani akafanya kufunga kwa ajili ya maombi yangu mimi.
Ndio.
Basi na mke wangu naye ilikuwa Jumatatu sasa ilibidi mama mkwe aje kanisani kuleta maombi 12 ambayo tayari alikuwa ameandika mke wangu.
Aha.
Basi akaja hapa na akachukua mafuta tena mengine yakaja kule hospitali.
Ndio.
Kwa kweli nilichokishuhudia sikutegemea kwamba labda ningetoka hospitali mapema kutoka na hali yangu jinsi ilivyokuwa. Lakini ndani ya siku 3 nikawa nimeruhusiwa kutoka hospitali.
Amen. Hiyo ndio hapo uliposhonwa hapo.
Sasa Hiyo ndio mshono wangu.
hapo ndio uliposhonwa.
Hiyo nilipotoka hospitali hapo niko nyumbani. Nilipotoka hospitali zile bandage zote niliamua kuzitoa, bora nibaki tu wazi.
Pigie Yesu makofi. Mpaka leo uko salama.
Niko salama kwa kweli mpaka sasa hivi.
Hallelujah.
Nilirudi tarehe 18 mwezi wa kwanza. Michael aliniambia nirudi tarehe, niliporudi sasa daktari akawa ananiambia imekuwa kuaje mpaka ukatoka mapema hivi? Maana wale wodini uliwakuta wengine wana mwezi mmoja, wengine miwili, tunashindwa kuwatoa. Lakini hiyo Nani tukio lako tumelishangaza ndani ya siku 3 tukaona kwamba huna shida yoyote.
Aha.
Imekuwa kuwaje? Basi nikasema kwa Bwana, ukiwa na imani na Mwenyezi Mungu wala hupati changamoto yoyote kwa kweli.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Unayo furaha Mungu amekuponya?
Kwa kweli nina furaha sana mtumishi.
Amen. Ngoja
Maana sikutegemea kuwa na hali mpaka sasa hivi kwa hali hii. Maana toka niumie niseme kwamba mpaka sasa na miezi 2 kamili.
Pigieni Yesu makofi. Na sasa na nywele zimeota kabisa.
Na nywele zimeota vizuri kabisa yani.
Amen.